Mtu mmoja akaniambia kuna matoleo mapya. Watoto wa zamani walikuwa hawavai pampers. Ile toleo lilikuwa zuri sana pia. Walikuwa wanafungwa nini? Nepi. Kwanza ukijisaidia kulikuwa hakuna mahoti. Mahoti. Kulikuwa hakuna zile poti zile. Walikuwa wanapangwa wapi? Miguuni hapa. Wanakaa hapo mguuni. Ile toleo lilikuwa imara mno. Toleo lile. Sasa hili toleo la pampers la mapoti, Mungu atusaidie. Isitokee hivyo kwenye kanisa. Mnaelewa vizuri eh? Kwa tunaweza tukatumia njia hiyo. Lakini hatua muhimu za upandaji wa makanisa. Kwanza, andaa udongo. Maana yake ni nini? Wewe mchungaji sasa, kwa kuwa tumeshaongea haya yote, unataka kwenda kupanda makanisa, kupanda kanisa, andaa udongo. Maana yake ni nini? Maono kutoka kwa Mungu. Ni vizuri kuyajua mapenzi yake. Chagua kundi lengwa la kulifikia. Sasa mimi nataka kupanda kanisa. Andaa udongo. Wapi unapanda? Maana lugha ya kupanda inaashiria kitu kilicho hai, kwamba kiende kikapandwe pale, kistawi, kizae. Kwa ni vizuri kuandaa udongo, chagua lengo la kufikia. Na ndio maana waangalizi katika mipango kazi yetu tunaweza tukayaspot yale maeneo yote ambayo hayajafikiwa, vijiji havijafikiwa, kata sijui na maeneo yote tukayaspot, tukawekea alama. Alafu pale section ninafahamu kabisa ofisini kwangu, kwenye section yangu nina maeneo 10 hayajafikiwa. Sasa ukishajua maeneo yaliyo wazi, ni rahisi kutafuta wa kwenda kukaa pale. Sasa mwangalizi au mchungaji hajui anataka kwenda kupanda wapi kanisa, hilo ni tatizo. Fanya utafiti wa idadi ya watu katika lile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya maombi ya vita vya roho. Tulijifunza chuoni kuna vitu vinaitwa territorial spirits, kwamba kila anga lina aina ya roho yake. Sasa huwezi kwenda kujenga kupanda kanisa pale kama haujampindua yule mkuu wa anga pale. Kuna makanisa yanapandwa yanadumaa kwa sababu mkuu wa anga hajashughulikiwa. Mtu haingii ndani ya nyumba kuteka vilivyo vya nyumba ile isipokuwa amemkamata yule mwenye nyumba na kumfunga. Sema amina. Hatua ya pili, panda sasa. Chagua mkakati wa upandaji. Ipo mikakati mingi. Wewe unapanda kwa mfumo gani? Unaweza ukapanda makanisa kwa kutumia mtu mmoja mmoja. Unaweza ukapanda kwa kutumia timu pale kanisani. Unaweza ukapanda kwa kutenga kundi kutoka kanisa mama likatengeneza kundi kiini cha jitihada za upandaji wa kanisa jipya. Kanisa mama linatengeneza kikundi kiini, na hiki kikundi kiini kinakuwa na jitihada mbalimbali za upandaji wa nini? Wa kanisa. Lakini unaweza ukaunda timu ya upandaji wa makanisa pale kanisani, ukawa na timu kabisa ya upandaji wa makanisa. Na sio lazima utumie mbinu zote. Kunawezekana mbinu fulani haiwezekani kwako kwa sasa hivi, tumie inayowezekana kwa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mpandaji binafsi wa makanisa anahitaji msaada kutoka kwa timu. Timu ya maombezi ya kupanda makanisa inahitajika. Kwanza kuijenga jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunaweza kupanda kanisa kwa kuijenga jamii, kuanzisha seli mama. Hili litakuwa kundi kiini ambalo hatimaye litakuwa na kuwa kanisa jipya. Kuna wenzetu wanatumia mfumo huo, anaanzisha seli sehemu fulani huko na baadaye inaenda, baadaye inakuwa kanisa, anaanzisha sehemu inakuwa kanisa hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana.